Wewe UV CCM, sisi tunapambana na wenye CCM, hatupambani na vikaragosi wadogo wadogo kama nyinyi. Wenye CCM wapo hata 10 hawafiki. Tukukute barabarani, wewe mama yako mmejifunga vitenge vya CCM. Utatueleza.
Sasa hatu yake ndaka atekwa pale, maskini wa Mungu. Yaani tu sauti kaka umeregeza ni sauti tayari. Takufa vibaya nyinyi. Pambano ya mimi kwenye mapambano simwamini mwanamke. Kwenye mapambano mimi Delila namfahamu vizuri sana. Anaweza kuja kwa lengo nzuri na nia nzuri, lakini na mambo mengine naamini wanawake, lakini kwenye masuala ya mapambano mimi simwamini mwanamke. Sababu hao wanatumikaga sana. Sasa tuachane hayo. Hiyo ni others. Ni wakati tujue umuhimu wa mtu kuishi duniani DJD. Unapomwona Mtanzania mtaani anaishi, ana haki ya kuishi, maana ule uhai hajaununua, ule uhai kapewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana majinga akishikwa na pressure wakashindwa kupumua, watatumia gharama kubwa. Uhai unatumika gharama. Nimewapea mfano mmoja kwamba kuna mzungu mmoja alikuwa amini kwamba kuna Mungu. Alikuwa anaamini pesa ndizo Mungu. Alikuwa anaamini kwamba utajiri wake ndio Mungu. Alikuwa anaamini kwamba huyu Mungu hayupo na hata kuwepo. Siku moja akaugua ugonjwa wa ajabu sana, akapelekwa hospitalini. Alipofika pale hospitalini akafanyia vipimo haraka haraka, akaingizwa kwenye mtungi wa gesi pale kupumua. Unaitwa oxygen gas. Sasa pale kwa siku, kwa masaa analipia, kwa lisaa analipia, kwa masaa analipia. Ndani ya siku tatu alikuwa amelipia $100,000. Ndio arudishe tu hali yake tu ya kawaida aliyokuwa nayo, alitumia $100,000. Maana kwa lisaa alikuwa analipa, kile saa analipa. Sasa yule jamaa alipiga chini magoti akamwomba Mungu msamaha, akamwambia Mungu, naomba unisamehe. Kama ninaweza lipia mtungi wa kupumua kwa lisaa, kwa hiyo miaka yote nimeishi, niko miaka 60 sasa, nimekuwa nikisema upo Mungu, naomba unisamehe. Alikamtumikia Mungu. Sasa na hawa polisi wanafaa wapewe somo kwamba uhai wa mtu sio uhai wa kuchezea, ni uhai wa muhimu na unafaa utunzwe kwa mali na mali. Uhai wa mtu. Na ndio maana mimi sicheki na uhai wa mtu, sichezi na uhai wa mtu. Sichezi. Hata nikimwona mtu anaonewa kabisa, naona mtu anaonewa na nyimo haki yake, nitapambana. Nitapambana kabisa. Nitapambana kwa sababu I hate mtu kuonewa. Hata wewe maskini hafai kuonewa. Hata bosi wako hafai kukuonea. Kwa jina ni bosi, kwa kigezo kwamba mimi ni bosi. Akani hizo hela zake kwenda huko, hiyo takataka. Na hafai kukudhulumu haki yako, hiyo bosi wako. Hafai kukudhulumu haki yako. Mimi sitaki niongee mengi sana ndugu zangu. Nitaongea sana lakini sasa hii ni muda wa hasira. Hasira zifanye kazi. We kama ni muoga kakumbatie mapaja ya mke wako huko. Angalia angalia tu matako ya mke wako kuna aliangalia angalia ali mwanaume mzima tuliko jikoni pale kuangalia angalia matako ya mwanamke tu. Baby baby baby. Ende ku baby baby. Kana uoga wako enda huko. Acha sio wanaume tupambane, wanaume washoka wapambane. Hata kama tutakufa siku moja tutaandikwa kwenye majina ya heshima. Mnachezea moyo wa watu tu, mnachukua tu wa kawaida kawaida. We baki pale ukiangalia mapaja huko na yani hasira leo, yani mimi leo bwana na hasira sana. Walio mlipo Discord. Mliopo Discord leteni tarehe. Kwa sababu mmeitana hapo, mmechaguana, mnaaminiana. Ina maana mmeitana hapa, mnajua kwamba huyu ni Arusha Chuga, huyu ni fulani, mnaaminiana. Mimi Trump na watu wangu ground. Mimi nyinyi ndio nasubiri kwamba tumepitisha, tunataka tufanye matukio kwa wakati mmoja na siku moja. Tuwe kama Osama bin Laden. Ana masaa, ana time na siku, na kuambia watu tunaambiana. Hiyo show itatoka hapo ni kubwa sana ambayo haijaitokea Tanzania hii.
Muaminiane kama mmetana pale Discord, muaminiane. Na akitokea msaliti kati yenu, hata sisi kwenye kikundi changu ambacho niko nacho, vijana ambao niko nao mimi, tukaambiana kwamba akitokea msaliti kati yetu ni kifo. Tunavamia kwake wote. Mimi si watani kama sasa wale waliobaki wale wavamie kwao wote, wakatekate wachinje chinje. Ndio tulikubaliana. Ndio tulikubaliana. Tulikubaliana hivyo. Na tukaradiki hapo kwa sababu tunafahamiana katika kwa si Wakuria, tunafahamiana kwenye kwa Wakuria. Tuna wa fulani, huyu ni wa fulani, tunajua kwake. Kwa hivyo hata mimi familia yangu ikijua kwamba ni fulani alinichomesha, familia yangu kwa wangu ujue ni mtu fulani alinichomesha, hiyo familia itakaa na amani. Haitakaa na amani kwa sababu watashambuliwa wote. Tumekuwa hivyo kiapo. Hata nyinyi hapo mwende mle viapo huko. Mmetana pale Discord. Pangeni mikakati. Njoo na mikakati pamoja. Msipeleke umbea huko na ya TikTok hapa mnapeleka huko, hapana. Na pangeni maana mmeaminiana. Mimi naamini mmeaminiana. Sidhani kama mtapitana huko tena. Maana ndio maana msema kwamba Discord ni mahali pa siri. Basi nendeni mpange siri, leteni kwenye meza tutoke. Tutoke. Muda wa maneno na Samia bandari tusaidie bila polisi kufa. Nendeni mpange tutoke. Maana mmeshaambiana, mmeitana kabisa, mmeitana. Nikisikia Mkombo unaitwa Discord. Passport Chuchu unaitwa Discord. Mama Arusha Sasa tusiletee mambo mengine hapo kwamba ilikuwa kwa tutoke. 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 Ndio maana tumsituletee masuala mengine kwamba kuna app nyingine inaitwa WWT. Tukimia pale WWT, Tumechoka na maapu. Sasa ni wakati mambo yafanye kazi. Mimi kwangu sina shida. Sasa nini kifanye? Tupange mwezi, tupange tarehe. Mimi najua maeneo, na kama ni hivyo tunaweza badilishana maeneo. Kama mimi najua mimi ni wa Tarime wa mkoa wa Mara, tunabadilisha mikoa. Wale mnakuja huku, sisi tunaenda mahali pengine. Hivyo hivyo tunawachanganya. Tuwachanganye kama walivyotuchanganya hata wao. Tarehe 29 wakabadilishana mikoa, polisi wa Tarime wakaenda sio Arusha, wale wa Arusha wakaja Tarime. Hivyo ndio tutawafanyia. Na hiyo njia walioitumia tu ndio tutapita nayo hivyo hivyo tu. Tutatumia hata kama ni michango hiyo, tuna hela za kutosha. Watanzania wako na hela za kutosha, wazalendo wana hela za, tunawazidi hadi hela. Au polisi tunawazidi hadi hela. Tunawazidi hadi hela. Kama ni michango tunajua vitu tutapata hata michango. Kuna watu wamejitolea tu, haina baki hata maskini, lakini asikie polisi hata mimi wamekufa kwa sababu gani? Anaumia kuna Watanzania waliokufa. Hatuna cha kuficha sasa hivi, hatuna cha kuficha. Hatuna cha kuficha sasa hivi, hatuna. Hatuna cha kuficha. Tayari tufe maskini lakini Mtanzania afe, polisi afe, lakini Mtanzania aishi, Mtanganyika wetu aishi. Polisi anajidai Mtanganyika afe. Wanangu, polisi afe. Polisi afe, madiwani wafe. Wajue uchungu wa kifo. Mimi nimelelewa na single mother, narudiwa. DJD, nimelelewa na single mother. Nitamani nimuone baba yangu, nimshike hata ndevu, nimkumbatie baba yangu. Lakini sikupata neema ya kumuona baba yangu. Sikupata neema. Tuko tunaitwa watoto wa maraya, mamangu si maraya. Watoto wa single mother, mnaongea nini? Mnaishi, mnakaa sehemu mko comfortable. Mnatamani mapenzi ya baba muyaoni. Lakini kuna leo hii kuna polisi ameamua kumuua mtoto wa baba wa mtu fulani. Haitawezekana. Hey, haitawezekana wanangu. Hiyo haitawezekana. Haitawezekana. As long as tunaishi tuko hai, haitawezekana. Haitawezekana. Hakuna mwanamke anayependa kuwa single mother. Hayupo hata mmoja. Waulizeni hapo kama wapo. Waulizeni, hapendi kuitwa single mother. Anaumia. Hapendi. Hakuna mtoto anayependa kuitwa yatima. Hayupo hata mmoja.
Kwa sababu maisha ya yatima ni magumu. Kuishi maisha ya yatima si rahisi. Hakuna. Sasa wewe polisi ni nani uje kuchukua maisha ya Mtanzania tu kawaida? Uchukua maisha ya Mtanzania tukuangalie. Tukuangalie umechukua maisha ya Mtanzania tukuangalie. Na uko mitaani. Na hamjachukua sheria zozote, hamjachukua sheria zozote, mnatembea mitaani mnakula vizuri na wake zenu mnafanya mapenzi. Mura kama nime mura muretabe mura. Gatabe mura, gatabe mura, mura gatabe. Vita ni vita mura, gatabe. Yo tusoma cheku ngambriga tikrabe hey. Yani wezi ikawa. Mimi sitaki niongee sana ndugu zangu kwa sababu wengi nisionekane kwa pia naongea sana. Ni uchungu leo nimekuwa nao. Leo na hasira. Tuzidi kutia hasira majinga yasiishi. Hatujatumwa na Chadema. Hatujatumwa na mimi sasa naenda kupambana juu ya Chadema. Sawa, mnisikilize. Mimi najua John Heche anatoka mkoa wa Mara, lakini sasa naenda kupambana juu ya John Heche. Mimi nimetoka kupambana kwa sababu tunaidai haki, sio Chadema. Hata mwafungie Chadema chama chao, we don't care. For me, what I need is the right of the Tanzanian people to survive and live well in Tanzania, in their country, in their home, in their motherland. That's what we want. We need to live well in our country, in motherland, in our motherland country. Tunataka tuishi hivyo. Nyie hata mfunge chama, Watanzania sio Watanzania sasa wapo kwenye masuala ya chama. Watanzania wanadai haki yao itendeke. Watanzania wasikilizwe. Hao walioua walioua Tanganyika wachukuliwe hatua za kisheria, wapelekwe kwenye mahakama kuu za jinai, sio mahakama za Tanzania. Tumuone Muliro amekamatwa. Huyu Wasira sura ngumu ambaye sio hata sura. Haya majinga hata sijui ni ya wapi, ile sura ya ajabu ajabu. Mimi ni mweusi Mkomba, lakini ukiangalia sura yangu mimi ni sura ya Kimarekani, Black American height, sio sura ya Wasira. Sio sura ya Wasira. Sio sura ya Wasira. Yule si Mkuria. Wakuria tuna sura za ajabu ajabu kama zile. Mara tuna wanaume wa shoka. Mara tuna wanaume wa shoka. Yule ni kama alizaliwa nje ya ndoa. Yule si wa Mara. Na yule si Mtanzania. Wewe unamwona DJD anafanana Wasira DJD? Anavyoongea hiyo sauti yake DJD anafanana Wasira. Wewe. Tanzania ukimwona hivi alivyokaa Tanzania anafanana Wasira. Hawezi. Hawezi. Wanaume wa Tanzania tunajulikana tu tulivyo, sura zetu, kuongea kwetu, kutembea kwetu. Tuna hadi mimi nimekuja hapa Kenya samani kidogo, nitarudi kwenye nondo, nina hasira, ngoja niongee kidogo. Nimekuja hapa Kenya, wadada wa Kikenya hapa. Kaka, Mtanzania, jamani Mtanzania, hapo usipokuwa makini umekufa na ukimwi. I'm telling you. Wanawapenda wa Tanzania vilivyo. Wamewapenda. Uliza nimo, uliza nimo, tuko na nimo. Uliza. Maana kama sisi mili yetu ni mili, Mungu alitupa mili mzuri wa Tanzania. Tunatembea kiume, tunaongea kiume. Achana na machao CCM ambao wanakaa wanawake hawa. Tusikubali uonevu, tusikubali kuonewa ndugu zangu. Tanganyika endelee, TFF endelee, tuwalinde wananchi. Kaka Tanzania sasa ni ndo wa hasira mura. Sasa gomwe ni kama amaliza yonoka gogwe. Gake gagechwe. Hatujatumwa na chama wa muhaji John Heche pumzike, wamemwonea muda mrefu. Sisi ndo tunapambana. Wa mface Trump kama Trump, wa mface Tanzania kama Tanzania, wa muache John Heche apumzike, mzee wa watu apumzike, hata yeye apumzike. Sisi tupo hapo kwa sababu ya Tanzania yetu. Tupo kwa ajili ya taifa letu. Asanteni sana. DJ tuendelee pia, Animal atakuja kuongea. DJ karibu. Asante, nawapenda sana ndugu zangu. Tupo pamoja ndugu zangu. Tupambane taifa letu. Nimesema hivi nikimalizia. Discord pangeni mambo. Amkomba na kuheshimu. Ukiingia pale wewe ni mke wangu. Ingia pale piga, ukisikia unapiga umbea. Sema chini umbea tunaenda kukomboa taifa. Wewe Mkomba sikiliza, unisikie. Unyigobu ya Mkomba iga. Anoge hara batebiga. Katika mangana maru. Piga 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 kwenye mshono, tupange tarehe. Muda hatuna muda. Watanzania wanasubiri TFF kwa hamu na gamu.
Sielewi sasa Kilugha.
Wangapi wanaisubiri TFF mitaani? Comment hapo chini. Ndio muamini.
Watanzania wanaisubiri TFF mitaani. Sasa tu ni hivi nimeongea vya Mkomba, nimeongea hivi. Pale Discord pangeni haraka haraka mtuletee maji. Mimi ni wa vijana wangu ishaji.
Jana imeanza Mura, jana imeanza, watu wako nani C6 tayari ana watu sijui karibia 30 mpaka sasa.
Sawa.
Jana yani tulikuwa nawachukua sasa kuwapeleka katika room. So hata wewe mwenyewe unahitajika huko, wote tunatakiwa tuingie Discord.
Haya.
Yani jana hatukuwa na mgeni, tulikuwa na kazi ya kuingia katika room sasa kupanga mikakati, kwa sababu nondo tushapiga za kutosha.
Asante. Mwingine endelee. Mimi nishamaliza.
Watu wa Arusha baadaye mtaniona mnapelekwa kwenye rumu yenu na Chuga.
TFF TFF TFF. Mwingine aongee. Nishamaliza mimi. Salute salute kamanda kamanda. Asanteni sana.
Yani wote mlioko ground, yani Tanzania, yani wote mnatakiwa katika room moja. Sasa mnaenda kupeana majukumu huko, hasa vijana wa kiume ndo kahitaji zaidi C6 kuanzia miaka 18 mpaka 45, kitu kama hicho. So jamani, Discord kama wewe ulishajisajili usiache jina. Sasa hivi sasa mikakati imeanza, ile action tuliyokuwa naisema kila siku, mbona hatupangi? Sasa hivi sasa tunaingia katika vyumba vya kupanga mikakati. Kama umeshakuwa tayari Discord ama bado, tuone ili uingie. Kama tayari inatakiwa uingie huko ujumuike na wenzio, kama kweli wewe ni mpambanaji. Asanteni.
Hatumsikii bado.
JD, ulikuwa unataka kuongea?
Na jamani Tanzania change, tunahitaji hasira sasa hivi. Kama kwamba tumeshasikia Discord, watu wachangie, watu wa hasira bana.
Nimewacha mbona amenyamaza? Tanzania sijui atakuwa yuko busy labda.
DJD karibu. DJD endelea.
Huko mi nataka nijiunge kwanza huko kwa kina Mkomba huko. Sasa tayari mi account ishakuwa sawa. Kuna siku fulani nilikuwa naweka sawa account yangu, maboya akanielekeza hapa. Account ikawa imekaa vizuri kabisa. Sasa baada ya hapo maboy sikumuona tena. Lile jina lile ambayo inaambia ni hadi lile jina lile nitume request lile jina lile nimelisahau. Kwa hiyo naomba nikumbushe hapa hilo jina ili nikaliandie kule nimtumie request ili aweze kunipeleka direct kwenye hiyo room, lakini tayari account ninayo sasa hivi mpya kabisa hiyo. Ya, maboi naomba unitumie hilo jina, si nani, si user, si hizo TZ, sijui user TZ ndio. Nilisahau nikaandika si yupo, si yani nika sielewi. Ngoja sasa hivi nikaandike nitume request ili uweze kuniingiza ndani, niingie ndani nione nini kinajiri huko, tufanye mambo ya action. Na hivi ndio inavyohitajika tufanye sasa hivi action tu, tuache mambo ya maneno maneno, sio nini hamna. Alafu kingine mimi bana, kama kawaida mzee wa kivuruge, umeona? Kuna hofu, kuna kitu nataka kwanza sasa hivi ni vuruge hapa, mtanisamee, umeona?
Tunawaambia sisi ni kama amri jeshi wakuu. Maneno tunayoyazungumza hapa ndio yanatakiwa yasambaa kwenye mitandao ya kijamii ili Watanzania wenyewe waamue, wachukue maamuzi. Nyinyi mnadhani watu 200 tunaopandaga live hapa mnaweza kuikomboa nchi nyinyi wenyewe barabarani? Tunahitaji jeshi, tunahitaji Watanzania waamue kabisa kwamba hatutaki mitaani kuishi na mapolisi. Tunataka raia wajitenge na mapolisi, wajitenge na serikali za mitaa. Tunataka raia tuishi peke zetu kwa raha zetu, tujilinde wenyewe. Hatutaki ushirikiano wowote na serikali mbovu, kwa sababu hatukuichagua, hatuitambui, hatuna muda nayo. Ni serikali iliyotuua, ni serikali iliyovamia Ikulu. Tunaishije nao mitaani kwetu? Baadaye tufanye jambo, tuanze kukutana. Mnaona Trump ameshakutana na nani hapo, wanapanga mipango ya kulikomboa taifa. Sikilizeni, sikilizeni wa Tanzania. Mimi kitu ambacho nitawaambia, tulipofikia sasa hivi Tanzania, hatuhitaji kuishi na serikali za mitaa mtaani kwetu, kwa sababu hatujazichagua, hatuzijui. Tulipofikia Watanzania, hatuhitaji kuishi na mapolisi mitaani kwetu kwa sababu hatuwajui na serikali yao. Delta Force, Mike kidogo. Tulipofikia sasa hivi sisi Hatuna wala hatuhitaji kulindwa na polisi, hatuhitaji msaada wa polisi, hatuhitaji chochote kutoka serikalini, hatutaki chochote kile kutoka serikalini, kwa sababu hatujawahi kunufaika na hiyo serikali sisi wa Tanzania. Tunachokihitaji sasa hivi ni hao polisi wahame mitaani kwetu wakaishi Ikulu, ni hao wajumbe wa nyumba kumi wahame mitaani kwetu wakaishi Ikulu, ni hao machawa wa CCM wanaoingilia ugomvi usio wahusu, ugomvi wa wananchi na serikali na wenye CCM, wahame mitaani kwetu wakaishi Ikulu. Narudia, tunakwenda kuchinja, tunakwenda kuwatoboeni toboeni maroho yenu hayo, tunakwenda kuwatenganisheni viungo vyenu. This time tunakuja kinyama kuliko mlivyokuja kinyama. Tunakuja kizombi, kivampaya. Tunakuja na ganzi mwilini, hatusikilizi kima, hatukalii kima, hatugeuzi mgongo kima. Tunakuja kufyekafyeka. Hatutaweza kuendelea kukubali. Mnaendelea kututeka, mnatuingizia mpaka mnawaingizia wageni wanaokuja nchini kwetu kutuchafulia nchi, mnawaingizia miti kwenye makalio. Hatutarudi nyuma, hatutakubali, hatutasimama, hatutawaachia uhai wenu. Mnaendelea kupumua, mnatudharau. Ni lazima muhame mitaani kwetu. Mnahamaje? Ni vichinjo, vichinjo, vichinjo. Yaani ni hivi, utachinjwa mbele ya mke wako na vitoto vyako. Tunahitaji wadhamini